Ni naye Akili Yanga. Hii ni Battle Sports. Akili, mambo vipi?
E bana, tunamshukuru Mungu.
Mchezo dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia ni sherehe tunasherekea baada ya wananchi kufikisha unbeaten 49, japokuwa kuna mechi na Ihefu tulipoteza, tunasherekea leo.
Tunasherehekea japo kuna wengine itawaudhi, lakini sisi hatutajali na wale ambao wataudhika, tunajali na sisi na yani tunajali mioyo yetu sisi ambayo inafurahia ndani ya dunia nzima. Tupo wawili tu ambao tuko kileleni pale ambao tumeandika unbeaten ya mechi 49. Kwa hiyo kusherehekea kwetu sisi ni kwanza ni kawaida yetu. Sisi tukiwa na jambo unafahamu hatunaga jambo dogo, na sisi kila tunapoweka rekodi lazima tusherehekee.
Wananchi ni rekodi, lakini historia pia kwenye soka la Tanzania itazidi kukaa na miaka mingi itakaa hivyo. Hii kwa wananchi mnaichukuliaje hasa?
Sisi tunajivunia kuwa timu ya kwanza Tanzania kufikisha miaka kufikisha mechi 49 bila kufungwa. Maana yake ni kwamba tunaweza tukashindana na nani? Na Arsenal. Naamini ya kwamba sisi kama wanayanga tuna yani ni unbeaten ambazo tunaweza tukajivunia, na saa zingine inaweza ikawa hata salamu yetu. Mfano ukimwona mwanayanga yule pale amepita unbeaten, alafu na yeye anakuambia 49, unapita hivyo. Mfano hii hapa unbeaten Umeona?
49.
Mbona kasema 48?
49, akasema 49. Yeah. Alafu na kama yuko mbali, mfano yule brother anayekula pale anamwambia unbeaten, na anaitikia 49. Unaondoka hivyo. Yeah.
Bwana, mchezo huu ambao mnacheza na Tanzania Prison, Naamini kwamba mnacheza na ndugu yenu.
Maji subiri na kupigia. Ngoja.
Mmoja kati ya mwanahabari wa michezo Oscar Oscar anakuambia leo anacheza mtu na shemeji yake, kwamba bosi ni mmoja tunajua.
Kwenye mpira kuna ushemeji? Kwenye mpira kuna ushemeji? Na kuuliza, kwenye mpira kuna ushemeji?
Ndio inazungumzwa kama ambavyo amesema Oscar Oscar.
Basi hayo ni maneno ya mtaani tu. Maneno ya mtaani huwezi kuyaleta ndani ya pitch. Kwa hiyo na kwa kuwa ni maneno ya mitaani, basi tuache huko huko mtaani, si tuendelee kufocus na ubingwa. Tunautafuta ubingwa. Tuendelee kufocus na kutafuta kuendelea kubaki pale kileleni. Hatuwezi kujibizana na maneno ambayo hayatatusaidia chochote katika kutafuta ubingwa. Kwa hiyo na kama ni ushemeji, anaweza katuambia ukitoa hii timu ambayo imetubahatisha juzi nini F, Simba alishindwa, tulikuwa na ushemeji naye. Azam alishindwa, tuna ushemeji naye. Nani wale timu gani zile iliyomfunga Simba zilishindwa zote, tulikuwa na ushemeji nao? Majibu ni hapana. Kwa hiyo atakayesema kwamba labda mtu na shemeji yake, basi hata Simba ni shemeji yetu tu, pengine atuambie tumemuoa dada yake yupi.
Mtani wenu yuko kileleni, anaongoza mpaka sasa hivi na ameshinda dhidi ya Coastal Union. Kwanza mpaka sasa hivi msimamo wa ligi ambavyo upo na baada ya mechi ya jana, unaweza ukazungumziaje? Wamekuwa wanajitamba sana wana Simba ukisema kwamba ukitaka kujua kwamba ushindi una raha, wananchi waulizeni EF. Maneno ya msemaji wa Simba.
Iko hivi. Ni Simba kukaa pale kileleni ni anaweza kukaa kwa sababu Yanga hajacheza na status uwage na masaa mangapi? Na masaa 44, 24. Baada ya 24 inafutika yenyewe. Naomba uandike sasa hivi, si yuko kileleni? Kuanzia mida ya saa 1 mpaka saa 1 inaisha, utaniambia kama bado yupo.
Okay. Wanabishana sana kuhusiana na mastraika hao wawili, nazungumzia Moses Phiri na Fiston Mayele. Nani unamuona kwenda kuwa top scorer mwisho wa msimu, kwa sababu wamekuwa wanafukuzana sana?
Ni juhudi ya kila mmoja, lakini mimi binafsi sio shabiki wa Wa nani atakaye kuwa top scorer. Umenielewa? Mimi ni shabiki wa kombe. Mimi nataka Mayele apambane apate magoli ili tuweze kuchukua ubingwa. Siwezi kutaka apambane kwamba yeye aonekane amekuwa top scorer. Umenielewa? Kwa maana hiyo mimi sio shabiki wa hayo mambo. Mimi ni shabiki wa pointi tatu muhimu, imeisha hiyo. Kwa sababu pointi tatu muhimu ndio inaniletea ubingwa, pointi tatu muhimu ndio inasababisha nikae kileleni, pointi tatu muhimu ndio itanifanya mimi niweze kutamba mbele ya nani, ya yeyote yule ambaye anaishi nchi hii. Siwezi kutamba eti Mayele ana top score, Mayele hapana, ila nitatamba Yanga, Yanga, Yanga bingwa, Yanga tumechukua mara ngapi mfululizo, Yanga sijui hivi na hivi, lakini siwezi kutamba eti Mayele, hapana. Sijui umenielewa. Kwa hiyo na mimi binafsi ningetumia nafasi hii kumshauri kwamba yeye apambane ili timu ipate matokeo basi, asipambane kwa kuangalia sijui nani kafunga, nani kafikisha magoli mangapi, na hapana. Ikiwa hivyo atajipatia pressure ambayo unaweza ukajikuta ame lose na akapotea kabisa mazima, lakini akiwa na focusing yake ya kufocus kwenye kuchukua pointi tatu muhimu na kuhakikisha anakuwa msaada kwenye timu yake, kuiwezesha iweze kupata alama nyingi nyingi mpaka tunafika mwisho wa msimu sisi mabingwa, hiyo ndio iwe furaha yake. Sijui umenielewa? Yeah.
Bwana, ni maneno ya mwananchi huyo Akili mtoka kuzungumza naye. Unaweza kuacha komenti yako hapo, lakini ndio mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza subscribe kama Battle TV, na hii ni Sports Battle. Asante.
Asante sana.
Poa mwananchi.
Okay.